Biashara ni nguvu, biashara ni akili, biashara ni mipango yako. Unapojiwekea sheria zako katika biashara yako, hakikisha hautetereshwi na chochote. Kama ni lawama za washikaji, lawama za ndugu, lawama za mtu yeyote, wewe zipokee kwa mikono mingapi? Mikono miwili, wewe zipokee tu. Sasa why nasema hivi? Kwa sababu kuna situation ya ku underrate, watu wanaku underrate, wanakuchukulia poa, yani wanakushusha thamani. Mfano, wewe anaweza kaja mshikaji wako anahitaji kitu kutoka kwako, ukamtajia bwana, hichi kitu mimi nafanya kwa gharama hii. Nitolee mfano, wewe ni mfanyabiashara, wewe unauza simu, wewe unauza nini, unauza mashuka, unafanya biashara yoyote, biashara yoyote. Anakuja mshikaji wako pale, unamtajia gharama zako. Wewe usiangalie ni ushikaji, wewe angalia faida yako, angalia biashara yako jinsi itavyofanya mzunguko wako. Lakini hakikisha kama ni mshikaji wako, sio unampiga sana, naenda naye taratibu. Kama faida, let's say mtu unamuuzia mtu mwingine, unamuuzia faida wewe unataka kuitengeneza katika kitu chako unachokiuza 30,000 au 40,000, wewe faida yako mara nyingi huwa unaitenga ni 8,000 mpaka 5,000. Lakini akija mshikaji wako hakikisha unaiset kwenye faida yako at least 2,000, hata buku. Si mshikaji wako, it's okay, unamuuzia tu as mwanao afurahi, enjoy, lakini hakikisha hauishushi thamani biashara yako. Hakikisha hauishushi thamani biashara yako. Kama ushikaji it's better ufe, kama udugu it's better muonane wabaya kuliko ufanye biashara kishikaji ili waanze kukusifia nini. Why nasema hivi? Nasemea kwa mfano mimi katika kazi yangu, mimi nafanya masuala ya production, masuala ya picha, masuala ya video, ndio vitu ambavyo najishughulisha navyo. Sasa mwanzoni nilikopo I do favor nafanya kama ihsani kwa washikaji zangu, kwa ndugu zangu. Anakuja mshikaji ana kijambo chake, unamtajia low budget, yani budget ambayo haikusaidii chochote. Let's say mtu anataka ukampige picha, unamwambia bwana, mimi nataka kupiga picha kwenye nini, kwenye shughuli yangu, mimi nitaenda kupiga picha kwa 50,000. Ah, sawa sawa, mnakubaliana, unaenda kupiga picha, hela anaweza akakupa nusu au anakupa hela nusu asikumalizie, au hela hiyo hiyo mlokubaliana inatakiwa akupe baada ya siku ya kazi, asikupe kabisa. Akiangalia tu ni mshikaji wangu, anakupotezea, anakushusha thamani. Au unafanya kazi chini ya viwango, kwa sababu ni budget inaruhusu uifanye kazi chini ya viwango. Ukiwa kama photographer au videographer, inaweza kukurudisha nyuma sana kwa kufanya hizi kazi za cheap, kuzifanya hizi kazi cheap. Sio mbaya kwa kuzifanya kwa mwanzoni kwa kutafuta tafuta jina, lakini hakikisha unapofikia level fulani, unapofikia hatua fulani, inabidi sasa uchange, usiwe tena underrate, usiwe tena katika ukajiweka mimi underground, mimi sijui. Ukishazoea kazi, tunazungumzia professional. Yeah, ukishakuwa pro at least unakuwa na bei tofauti au gharama tofauti na zile za mwanzo, kwa sababu utahitaji kununua gears mpya, utahitaji kununua product mpya, utahitaji kununua kamera, utahitaji kununua taa, utahitaji kununua ma lights haya, ma tube light nini, ma speed light hivyo. Kwa hiyo sasa huwezi ukagain ukanunua hivyo vitu kila siku ukiwa unafanya kazi zako za shilingi 30,000, 40,000, 50,000, 30, 40, 50, unaishia umo umo, rate yako ni hiyo hiyo. Hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe pia nikilinirudisha nyuma before mpaka sasa nimechelewa sana kupushika, nadhani naweza kusema ni kupushika mpaka kufikia hatua fulani. Mwanzoni nilikuwa nafanya sana kazi cheap zile, kazi za 30,000, 40,000, 50,000 hivyo. Yani kupata kazi ya 150,000, 200,000, unasema dai, sasa kazi napiga hela, unapata 100,000 unatia mfukoni au 150,000, unaona ya hapa ndo nimepata hela. Kumbe hiyo hela ni ndogo kwa nini? Kwa rate ya masuala ya video nini ni ndogo sana, kwa sababu katika vifaa vyetu hivi vya production ni vifaa vyenye gharama kweli kweli. Kifaa cha chini unaweza kukuta labda ni ile kadi ya kamera unaikuta inauza 30,000, 25,000. Unaona? Sasa ukiwa kila siku unafanya kazi zile za bei rahisi, kazi ya 25,000, elfu ngapi, hautageni. Mwanzoni utakuwa unasema da, sasa hivi natafuta jina bwana, sijapata jina nao, ngoja nizifanye tu. Utazifanya, it's okay, sio mbaya kwa zinakujenga kwanza zinakujenga, zinakupa umaster. Maana sisi tushafuta sana footage za watu, ushaenda kurekodi labda harusi, unakuja kuna nilio, unakaa nazo siku mbili tatu, video zinafutika.
Uelewi unafanyaje, lakini ukiangalia gharama yake mbona ya kawaida, yani una uwezo wa kulipa, especially kwa shughuli za uswahilini hizi za uswahilini, mitaa mitaa fulani hivi unakuta yani ukifelisha harusi, yani una uwezo wa kusema bwana nitajichanga changa hapa, yani wewe mwenyewe utajichanga changa, nitalipa deni. Utafuta hata ndugu zako, hata walevi watatu tu watakuchangia hela, utalipa. Shughuli bana ni gharama ya kawaida. Kwa hiyo jiepushe sana na kazi zile cheap, hazitakujenga. Force ufanye zile kazi ambazo zipo high price. Kwa hiyo ukiwa kama mfanyabiashara maana nimeanza kujikita tena na masuala ya video. Sasa ukiwa kama mfanyabiashara inabidi uwe hivyo, usome, uwe unawasoma washikaji zako, wasome ndugu zako, ujue huyu nikimtajia kiasi fulani, au sometimes unafanya fairness tu, fair iwepo kwenye biashara. So unakuwa kila mtu anataka upate faida, kila mtu unataka upate faida, utagombana na watu, utachukiana na watu, utaanza kusema ndugu zangu hawaniungishi. Ndio maana sisi wengine tunapoanzisha biashara zetu hatutegemei faida ya kuungisha na ndugu washikaji nini. Let's say mimi hapa mfano, mimi kipindi naanza nafanya hizi kazi ya content, kwanza kuandaa content za mitandaoni kabla hizi za kwangu mwenyewe, nilikuwa tu natengeneza tengeneza content za kwangu za nani hivyo, nilikuwa nafanya fanya, lakini nilikuwa nimejiwekea mimi nataka mashabiki wapya, sihitaji ndugu zangu ndo aje kunisupport, washikaji zangu ndo aje kunisupport. Nilikuwa nasema nikisema nawategemea washikaji ndugu sitafika. Na nikawa na force nitengeneze njia ya kupata mashabiki wapya. Mungu ka bless, njia hiyo imepatikana, sijui ndio inaanza kupatikana hivyo, ndio kitu kizuri. Yaani kama unapoanza biashara yako usitegemee kusapotiwa sana na washikaji zako, ndugu zako. Wewe tengeneza fan base yako ambayo watakusupport kwa chochote, kwa shida na raha, na pia kubariki kwao bro. So pambana utengeneze mafans wako, mashabiki zako, ili ugrow katika harakati zako kivyovyote vile, uende mbele urudi nyuma. That's it. Eh bwana, wananiita Atma. That is now for today. Thanks so much for your time. I'm out.